Yananoga na ni masafi,
Eh, safi.
ya baridi kabisa.
Sio maji.
Ya baridi kabisa, maji mazuri kabisa. Sasa mimi ninachofikiri, Mheshimiwa Diwani, kama tangu mwaka 74 kisima hiki kipo, kina maji mazuri kama hivi na masafi, hakuna haja hata kama mradi huu utakamilika
Ndio. Ukizuia.
kuna hii kukiharibu.
Karibu, ndio.
Hiki kisima tuendelee kukitunza, kwa sababu kupitia kisima hiki watu wamesoma, watu wamekuwa, kuna wengine madaktari, tumepata mainjinia, tumepata walimu, tumepata mawakili, tumepata mpaka na waendesha ndege kupitia kisima hiki.
Ndiyo.
Kwa hiyo lazima tukitunze, lakini visima vya jadi ndivyo ambavyo vinatumika mahali, kila mahali vipo. Jadi yetu lazima tuitunze. Pamoja kwamba mradi huu wa kisasa utakamilika hivi karibuni na maji mtapata ya kisasa, lakini maji haya bado yanaonekana ni masafi sana kwa Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kisima ambacho haikaushi maji, maji yake ni masafi, ni matamu na salama, mpaka yametoa wasomi na wataalamu mbalimbali. Tuna kila sababu ya kuitunza na kukienzi.
Nashukuru.
Kwa hiyo na hata eneo hili la hapa tulitunze na kulienzi. Mradi wetu mpya ukamilika, lakini hapa tupatunze. Sasa ndio tukasema sasa badala ya kutumia kopo tutumia teknolojia ya kisasa. Badala ya kutumia kopo kuchota maji haya, tukatumia teknolojia nyingine kupata maji haya kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanasema cha kale ni dhahabu. Kwa hiyo hiki kisima hiki chetu bado ni dhahabu, si ndio mama yangu? Bado hiki kisima ni dhahabu.
Dhahabu.
Pamoja na kwamba tuna mradi mpya, lakini bado hiki kisima ni dhahabu. Kwa hiyo tukitunze. Maji yake ni mazuri, maji yake ni masafi kabisa, na kinatusaidia kiangazi na masika.
Na masika.
Muda wote kinatusaidia. Na hii kopo kwa sababu inavuja, tulibadilishe tuweke kopo
Nzuri.
Mtendaji.
zuri ambalo halimwagi maji.
Alikuja.
74 tunachota maji hapa tukiwa maeneo haya hapa, maji hayakauki kwa muda wote kama mnavyoyaona. Toka 74 mimi nimekikuta mbele. Hiki ni kisima cha kimila, maji yake kwanza matamu sana na ya baridi,
Amchemshe.
hatuchemshi.